Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa tupo katika kata ya Olmotonyi iliyoko wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Ni kwamba mwalimu afahamikaye kwa jina la Ndorosi Mtaita mwenye umri zaidi ya miaka 50 ambaye ni second master ama mwalimu mkuu msaidizi wa shule mojawapo hapa wilayani ya Arumeru amekutwa amejinyonga chumbani kwake, mwili ambao umekaa kwa zaidi ya siku 18. Kilichowajulisha majirani na ndugu ni harufu kali ambayo ilikuwa inatokea nyumbani kwake, lakini walipofika kwa mara ya kwanza siku ya tarehe 6 walisikia harufu wakiamini kwamba ni chemba, lakini inaelezwa kesho yake ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2026 walirejea tena baada ya kijana ambaye amekuwa akiachiwa ufunguo na mwalimu huyo kuja na kufungua nyumba ile, na walipofika ndani walikutana na barua. Inaelezwa kwamba barua ile ilikuwa imeandikwa mambo mengi juu ya ugomvi baina yake mwalimu huyo na mke wake, hali iliyopelekea binafsi kuchukua maamuzi hayo. Na mwishoni katika barua hiyo alisema kwamba amemsamehe mke wake, lakini mali yote anamwachia yeye. Inaeleza kwamba chanzo cha ugomvi huo ni mali, na ndiyo maana marehemu aliacha ujumbe kwamba akiondoka basi mali zote hizo apewe huyo mke wake. Lakini tumefika hapa kuzungumza na ndugu jamaa na viongozi wa serikali ya vitongoji pamoja na vijiji katika eneo hili ili kutueleza namna ambavyo waliingia na kukuta mwili huo ambao ulikuwa umeshaharibika vibaya sana, unatoa harufu kali, hali iliyopelekea majirani kushindwa kabisa na baadhi yao kushindwa kuusogelea. Hii ni Tesha Eye, mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia.
Kaniambia, mwenyekiti, njoo bana, maana nyumba leo imefunguliwa, kuna barua iko mezani. Hiyo barua aliyoandika ni bwana huyu ambaye tunamtafuta na hapatikani, na tumefungua sebuleni ndo tumekuta barua inayosema yeye amechukua hatua ya kujiua na ametumia vidonge 44, ameshindwa kufa, kwa hiyo anatumia njia nyingine. Baada ya kusoma na mimi hiyo barua nikakuta ameandika usia, akasema mke wake, kwa sababu ni mali walikuwa wanagombania, mke wake apewe mali zote na mtu yoyote asimbuguzi, apewe nyumba na mali yake yote alionayo Ndosi. Kwa hiyo wakafikia hatua hiyo, nikasoma barua nikawakabidhi maaskari jana, ndio tukaifanya utaratibu wa kuitungua mwili. Ilikuwa imejitundika kule ndani na imeharibika, imetoa maji ambayo yani mazito kama hivi ya nani ya rangi ya green njano ile imejaa ndani na harufu kali. Tulivyoingia tukamkuta marehemu amejitundika na ameoza kama mtu alimwagiwa vile maji ya moto, na maana nyama zilikuwa zinashuka yenyewe na ngozi ndio inabaki na mfupa. Kwa hiyo marehemu ndio hivyo tulivyomkuta na tukamtoa. Mi jana nikawa naomba wale maaskari tungemzika jana jana, lakini maaskari wakaomba wanafanya postmortem yao watatuletea majibu. Kwa hiyo jana ameenda nzi wanamfuata, yani ni mtu ameshakufa kabisa, ameshaoza siku mingi, sababu aliandika barua hiyo tarehe 19 mwezi wa 6 kwamba anajiua na mtu yeyote atakapoona barua hii amkabidhi mke wake. Kwa hiyo ndio hapo tulipofikia. Kwa hiyo leo imeonekana hawezi kulala tena mpaka siku ya kesho, ataharibika zaidi. Kwa hiyo leo ndo anaandaliwa kuzikwa. Alijinyonga tarehe 19 mwezi wa 6, tumekuja kumpata jana tarehe 7 mwezi wa 7. Jana 7/7 ndio sisi tunafanya kumtoa mpaka sasa hii, ndo muda huu nadhani ndo tulishaanza tumeshamtoa kabisa. Maana kila anayoenda anaogopa hata kumshika, maana ukimshika nyama ina nani inaachana na mfupa. Mwili wake imekaa siku 18, amana imekaa wiki 2 na siku 4. Na maana ukitoa tarehe 19 mpaka tarehe 30 ni siku 11. Sasa tarehe 1 mpaka 7 ni siku 7, ambao ukijumlisha unapata 19, 18. Ambayo imekaa ikijitundika siku 18. Mke hayupo. Nadhani kuna ugomvi, ndio maana unakuta mke yuko mbali na yeye yuko huku.
Familia mmoja ikawa tumeweka ngazi kwa pale nyuma, ikawa amepanda kwenye mpera akatokea sasa. Lakini tulipofika kwenye eneo la tukio tulikuta milango yote imefungwa kwa kufuli.
Sasa tukajaribu angalau kutafuta angalau mahali panapotoka harufu, hatujaona chochote. Tukakaa mpaka tukahisi kwamba pengine labda kinachosababisha kutokana na milango imefungwa na kufuli, pengine labda ni chemba ndio inatoa harufu. Ule bwana akaenda akachukua na maji pia akamwaga kwenye chemba, lakini pia bado harufu kaendelea kutoka. Lakini tulichokifanya sisi baada ya hakuna chochote, kuona kwamba hakuna chochote ambacho labda kinaweza kuturidhisha sisi kwamba kuna kitu chochote hapo ndani, maana hatujapata ushahidi wowote, maana hata nzi hawapo kabisa. Ni wasihi familia kwamba kutokana basi na ndugu yao hawapatikani, ni bora watoe taarifa polisi. Lakini mnamo jana nikawa pia nimepigiwa simu, lakini mimi sikuwa karibu. Ila nilichokifanya baada ya kupata taarifa kutoka kwa afisa mifugo anaitwa Happy, nikamwambia mimi basi kutokana na mimi siko karibu, naomba unisaidie tu kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha basi huo mwili unatolewa hapo ndani na kupelekwa mahali panapohusika, yani mochwari.
Akaniambia kuna harufu fulani hivi wanahisi. Kaja na mwenyekiti wa kitongoji tukakagua. Tulivyokagua na ndugu mmoja tulikuwa tunaye mmoja, tukakagua tukaona hamna kitu. Tukasema labda ni chemba za choo zimefumuka. Baada ya hapo tukazunguka nyumba nzima hatujaona chochote, tukatawanyika. Ila kesho yake ambaye ni jana ndo nikapigiwa simu. Ambia balozi njoo, kuna kijana amefungua mlango huku, ameingia huku ndani, amekutana na barua ziko hapo sebleni. Kaja mbio. Kweli tukajisoma hizo barua, kuna usia aliandika hapo akisema kwamba alikuwa na migogoro na mke wake, bali yeye hayo yote ameyasamehe yaliyotendeka na amemsamehe mke wake. Amesema mke wake asisumbuliwe kwa lolote.
Ya sisi kwetu hatukuona kitu sababu tulikuwa nje, tulikuwa ndani ya geti lakini nje ya nyumba. Hatukuweza kuingia ndani kwa sababu funguo hatuna. Na jinsi mazingira yalivyo, nyumba inaonekana mtu ambaye hayuko muda mrefu. Na ukiangalia milango ile ukishika vitasa imefungwa kwa ndani. Ukishika hiyo ya madrili yamefungwa kwa nje. Kwa hiyo una imani 100% kwamba mtu hayupo. Wao walipokuja jana pale baada ya kupata funguo, wakafungua, wakaingia ndani, wakaisha sebleni pale. Walifika sebleni juu ya meza wakakuta barua ameandika yeye marehemu.
Akawaita polisi. Polisi walipokuja ndipo walipoweza kufanya utaratibu, tukaenda kupata mwili kwenye kasto kake kule alikokuwa amejinyonga. Kwa hiyo tulimkuta tu akiwa juu ya kamba. Basi mwili umeoza, utazamiki. Pale chini imekuwa ni njano, ile mwili kujichuja, yani yale maji yaliyoonekana pale ni njano kabisa, hapafai. Wala zile harufu zilizokuwa huko ndani kwa kweli hata ilitufanya tukashindwa kula jioni.